Kuua viwavi jeshi kwa njia za asili. Viwavi jeshi hula majani ya mimea mingi, hasa mahindi. Uharibifu kwenye majani ya mahindi huonekana kuwa mbaya zaidi ya ulivyo. Mmea unavyokuwa ndivyo utakavyojiponya uharibifu huo. Uvamizi wa hindi lenyewe ni nadra sana, lakini ukitokea huwa hatari sana. Kwa bahati nzuri, viwavi jeshi wengi hufariki kabla hawajasababisha madhara makubwa. Wakulima wana wadudu wengi marafiki kama vile chungu, nyigu na bunzi ambao huua zaidi ya nusu ya viwavi jeshi walio katika shamba lako la mahindi. Lakini wakulima wanaponyunyiza dawa za kuua wadudu, idadi kubwa ya marafiki hawa wa wakulima hufa. Nondo wa viwavi jeshi hupaa mbali sana na kutaga mayai mengi. Mayai hayo huanguliwa kuwa viwavi jeshi. Viwavi wa wadudu hawa hujificha ndani kabisa ya shina laini la mahindi ambapo kwa kawaida dawa za kuua wadudu hazifiki. Marafiki wa wakulima wanaweza kufikia sehemu hizo, kwa hivyo kuua marafiki wa wakulima hufanya viwavi jeshi kunawiri.
Koguo nĩ twavuvire ndawa but tukinona kigunyũ
Tulinyunyiza dawa lakini viwavi walikuwa hawafi. Tuliachwa na mshangao. Tulisikiza watu wakisema, "We, viwavi hawa ni hatari sana kwa sababu hata ukiwapiga dawa hawafi."
Sikujua
Sikujua cha kufanya kwa sababu nilikuwa nimenyunyiza mara tatu na walikuwa hawafi.
At least maita mathatu na gitiakucaga.
Katika video hii tutajifunza jinsi ya kuua viwavi jeshi kwa njia za kiasili. Lakini kwanza, hebu tusikie kutoka kwa mpelelezi wetu mwenye mafunzo kutoka jimbo la Embu nchini Kenya kuhusu jinsi ya kuwatambua viwavi jeshi.
Kĩgunyũ kĩu twĩ tũnini tũkũraga twĩ tũnini mũno mũno mũno.
Viwavi jeshi wakiwa wachanga huwa wadogo sana. Wanavyoendelea kukua, wanabadilika rangi na mwili wao kupanuka. Unaweza kuona alama inayokaa kama Y iliyopinduliwa kwenye kichwa chao pamoja na nukta nne zinazounda mraba. Wakiwa wachanga huwezi kuona alama hizi kwa sababu ni ndogo. Nondo ndiye kiumbe mzima wa viwavi jeshi na huwa na kufanya shughuli zake usiku. Ndege, popo na buibui hula wadudu wa aina nyingi, wakiwemo nondo. Katika mafunzo ya wakulima nyanjani, huwa wanafundishwa jinsi ya kutambua manufaa mengi ya wadudu katika shamba zao. Chenene wa mahindi hula mayai ya viwavi jeshi wachanga. Chenene wa mahindi hupenda kujificha kwenye maganda. Unaweza kuwavutia chenene kwa kuacha shambani maganda ya mahindi au sehemu nyingine za mahindi zilizokauka. Bunzi, kwa jina jingine dudu kobe, hula mayai ya viwavi jeshi wachanga. Ingawa wengi wetu tunawajua bunzi wakiwa wakubwa, ni watu wachache wanawafahamu wakiwa wachanga. Wadudu hawa warefu wa kutamba kwa hakika ni bunzi. Watageuka na kuwa dudu kobe wanapokomaa. Kwa kuwa na miti, uzio na mimea yenye maua katika shamba, unawapa wadudu marafiki wa wakulima sehemu ya kuishi kila mara. Mara tu mahindi yako yanapoota, wadudu hawa wazuri watakuwa wameingia shambani mwako na kukusaidia kuwadhibiti viwavi jeshi. Chungu ni wazuri sana kwa sababu wapo kila wakati na ni wengi.
Huwawinda na kuwaua viwavi jeshi hata wanapojificha ndani ya shina. Hebu tumsikize John Fundi, mkulima mbunifu kutoka jimbo la Embu nchini Kenya, atueleze jinsi anavyowavutia chungu shambani mwake.
Nonire riria maitu anikite mbembe kethira tugunyu turia twi mbembe.
Mamangu alipokuwa akikausha mahindi, niliona chungu wakila viwavi kwenye mahindi. Na mahali popote anapoweka mafuta ya kupikia, huwa ninaona chungu akipenda mafuta hayo. Hapo ndipo nilipogundua kwamba nikipaka mafuta ya kupikia kwenye mahindi, basi chungu watawala viwavi wote wanaokuja.
Ikariwa ni nthigiriri. Mbikagira maguta
Huwa ninapaka mahindi yakiwa yamefika urefu wa goti na yanakaribia kutoa maua. Ninatumia kidole changu kupaka kila hindi, lakini ninaruka mahali kuna chungu tayari.
Iraoka kuruta maua.
Mwanzoni John hupaka mafuta katika sehemu ya chini ya shina, lakini mahindi yanapozaliwa anapaka mafuta sehemu ya chini ya shina na mita 1 kwenda juu. Sawa na wanadamu, viwavi jeshi pia wanaweza kuwa wagonjwa. Unaweza kuona viwavi jeshi waliouawa na kuvu shambani.
Slow so that cannot
Utakuta viwavi jeshi wamegeuka weupe na rangi ya kijani huku kuvu ikikomaa na viwavi jeshi kufa. Kwa sababu wadudu marafiki wa wakulima huenda hawatawaua viwavi jeshi wote, kagua shamba lako mara mbili kwa wiki. Tumia mikono yako kuharibu viwavi jeshi wowote au mayai yao. Fanya hivi angalau hadi mimea itakapofika wiki 6, kwa sababu huo ndio wakati hatari zaidi.
Tondu ni gwakwa nonire wina umithio na nundu riria narikirie kuruta
Niliona umuhimu kwa sababu wakati nilipowaondoa viwavi jeshi shambani kwa mikono yangu nilipata mavuno. Shamba lingine ambalo sikulishughulikia halikuwa na mavuno yoyote.
Na ningeretie nundu ta ikundi ni turathomithania wira.
Katika kikundi chetu tunafundishana kuhusu hili na watu wanakubali kwa sababu wanaona wenzao wakipata mavuno.
Mundu ena irio icio.
Baadhi ya wakulima pia wanatumia mimea inayopatikana karibu nao bila gharama yoyote. Bwana Aaron Njagi anatuonyesha jinsi anavyoandaa mchanganyiko asili wa kunyunyuzia nusu hekta ya mahindi. Kusanya majani ya bangi mwitu, majani laini ya mti wa utupa na majani kadhaa ya mshubiri. Pia chuma pilipili iliyoiva.
Kithunju na gikire nundu na kiongerere nundu ni kindu ki very ni strong, kina vinya.
Niliamua kutumia shubiri kwa sababu ina nguvu sana.
Nundu wa miruke.
Ninaongeza mbangi mwitu kwa sababu harufu yake inafukuza nondo.
Ni muruke ucio mubangi aya nio nduru.
Pilipili iliyoiva inaongeza ukali na kufanya mchanganyiko wangu kuwa na nguvu zaidi.
Nio mbaki nayo wanio ina ururu kuongera iria vinya nigetha ndawa ikorwo ina strong, ina vinya.
Katakata mimea yote katika mfuko safi, alafu iweke mimea kwenye mtungi ulio na lita 6 ya maji. Chemsha kwa takribani saa nzima, kisha uache mchanganyiko huo upoe kabla ya kuchunga. Huku mchanganyiko ukiwa bado una joto kidogo, ongeza ugoro wa tumbako kwa kama dakika 5. Chuja mchanganyiko huo mara kadhaa ukitumia kichungi ili kusiwe na mabaki yoyote yanayoweza kuziba mrija wako wa kunyunyiza. Baada ya kujaza mchanganyiko kwenye mkebe wa lita 5, ufunge na kuuweka mahali penye kivuli.
Uangalie siku inayofuata, ukiona kama mtungi wako umevimba, ina maana kwamba mchanganyiko umeanza kuchacha. Toboa shimo dogo kwenye kifuniko ili gesi iweze kutoka. Iache ichache kwa wiki nzima. Baada ya hapo itakuwa tayari kutumika. Tahadhari, kwa sababu mchanganyiko huo una nguvu sana, kwa hivyo unafaa kuchanganya na maji. Ongeza maji lita 20 kwenye lita 1 ya mchanganyiko huo. Pia Aaron huongeza nusu ya sacheti ndogo ya sabuni ya unga.
Thabuni yongagĩrwa nũndũ nĩ sticker.
Tunaongeza sabuni kwa sababu inasaidia kunasa. Pia ni sawa kutumia mchanganyiko huu bila sabuni.
Hakikisha umevaa suruali ndefu, shati lenye mikono mirefu na glavu unaponyunyiza ili usiwashwe. Unaweza jiundia mchanganyiko wako na ujaribu uone kama utafanya kazi. Nefat Njagi amebadilisha kidogo mtindo wa zamani wa kudhibiti wadudu ambapo wakulima walitumia jivu na tumbako kudhibiti viwavi. Anachanganya ugoro pamoja na jivu, halafu anaongeza nusu mfuko wa mchanga. Nefat anatumia kopo kumwagilia mchanganyiko kwenye shina la kila mmea ulioshambuliwa.
Watu walikuwa wakitumia kemikali lakini zilikuwa hazifanyi kazi. Kwa sababu viwavi jeshi walikuwa hawafi, niliamua kutumia tumbaku, jivu na mchanga. Mchanga husaidia mchanganyiko huu kuingia ndani ya mmea, mahali ambapo wadudu wanajificha. Viwavi walianza kufa. Mmea ilikomaa vizuri mahali niliponyunyiza. Sehemu nilizoacha ziliharibiwa.
Kwa hivyo, tumejifunza nini? Uharibifu unaofanywa na viwavi jeshi kwenye majani huwa si hatari sana jinsi inavyoonekana. Ndege, popo, buibui, chenene wa mahindi, chungu, nyigu na magonjwa yanaweza kuua viwavi jeshi na kupunguza uharibifu wao. Kwa kupaka mafuta ya kupikia kwenye mashina ya mahindi, utavutia chungu ambao watawaua viwavi jeshi waliojificha ndani ya mashina. Acha miti na uzio kando kando ya shamba lako ili kuwapa wadudu marafiki wa mkulima makao na chakula. Usinyunyize kemikali za kuua wadudu kwa sababu zinaua viumbe rafiki wa wakulima, hali itakayofanya viwavi jeshi waongezeke. Kagua shamba lako mara mbili kwa wiki angalau kwa wiki 6 za kwanza na uharibu mayai ya viwavi jeshi wote. Nyunyiza mimea iliyovamiwa mchanganyiko wa mimea iliyochemshwa au mchanganyiko wa jivu, mchanga na ugoro wa tumbako kwenye mashina yaliyoathiriwa. Kwa kutumia viumbe rafiki wa wakulima na mimea iliyopatikana shambani mwako, unaweza kutumia mbinu za asili kukusaidia kudhibiti viwavi jeshi na kupata mimea yenye afya.